Bwana, niko hapa, anaitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukiepuka. Yote kwa yote, niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment na zaidi kusubscribe channel ya Keyto Kae. Andika Keyto mwana wa Kae au Keyto Kae ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy, ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebe Lidai.
Oya, mshikaji nimeongea naye huyo. Saa 7 natoka kazini na hela anayo keshi fresh. Yaani akasema tuna nimpeleke akione chumba kisha tuna chumba analipia. Je, pale kuko wazi kuko fresh?
Ah, pale papo wazi.
Kwa pale fresh.
Papo wazi, sister yupo pale nyumbani, lakini sasa ukifika naye pale akitaka kulipa pesa nipigie simu. Nije, usimpe mtu yoyote pesa.
Ah, kwa hiyo simu yako fresh.
Fresh.
Ina charge fresh. Sio mambo mengi bado masaa kadhaa kadhaa tu.
Kila kitu. Wewe usijali.
Haina noma.
Kuaminia wewe mtu wa kazi, wewe mlete jamaa, akishafika pale nipigie simu. Usimpe mtu yoyote pesa mpaka mimi nifike pale. Ukifika ni cheki panga. Ah, poa.
Basi poa, mimi nikamfuate. Kwa sababu jamaa fresh ndo gani kwa.
Fresh. Poa poa.
Yaani unajua mimi nimewaona hapo mmesimama mnapiga piga stori. Nikaona ndugu yangu hapa ana jambo.
So unajua nyumba ya mzee pale tumegawana vyumba pale, kila mtu na chumba chake, sister na chumba chake, mimi na chumba changu na wengine. Sasa mimi room yangu haina mtu. Sijapata MPANGAJI bado.
Kaka mimi nafahamu. Yaani mazingira nyumbani kwenu mimi nafahamu fika. Yaani kila kitu. Naona kabisa hapo nilikuwa naongea ongea na dalali hapo, hela inaingia.
Mwamba kaja hapa kaniambia ashapata mtu tayari mida saa 7 saa 8 hivi, jamaa anakuja analipia fresh.
Ah, mimi wewe nakujua, si hela inaingia.
Au sio?
Yaani kila kitu ile kitakasa. Mtoto nini huyo? Kama nakuona mzee baba. Basi acha mimi ngoja nimalizie malizie kwa sababu kuzingatia.
Fanya mambo yako mwanangu. Haina tabu kaka. Oh. Mambo uko poa.
Poa. Poa.
Karibu.
Wewe ndo mtu.
Mimi sikai huku. Ila kilichonifanya ni gari. Gari yangu bana imezingua. Nilikuwa natoka hivi, nimefika tu hapo, imebust tairi. Nikasema sasa inakuwaje? Naangaza hivi naona garage iko hapo nyuma hapo. Kwa hiyo nikaamua kuipeleka garage hapo. Sasa nikasema huyu mtu ananipigia simu, tukutane wapi? Ndio nikaamua kusogea maeneo haya.
Nataka nishangae. Yaani the way tulivyokuwa tunaongea na muonekano wako na huku hata mfanani.
Ehe, shida nini?
Mama mwenye nyumba pale ninapokaa. Si nimemaliza kodi jana imeisha, nikamwambia leo nitampa. Sasa leo nashangaa ananisumbua, anasema kuna ndugu yake anatakiwa aje akae. Kwa hiyo inabidi leo leo niondoke. Leo. Na sina hata 100 hapa nilipo. Sijui nafanyeje.
Ah! Sasa sikia. Mimi pesa ninayo. Lakini kwa hii gari yangu jinsi ilivyo, changamoto zake lazima niwe na pesa mfukoni. Hapa nina kama 500,000. Lakini nikisema nikupe hiyo pesa, sitafika na hii gari naijua. Cha msingi sasa, wewe tafuta mtu mwazime hiyo pesa. Ya miezi mingapi? Kama miezi mingapi hivi? Miezi 4.
Kama 200,000 hivi.
Mwazime mtu 200,000. Ukishamwazima mtu 200,000, jioni ya leo nikifika na hii gari nitakutumia hiyo pesa.
Si uhakika, maana itabidi nichukue, kuna rafiki yangu anacheza vikoba, itabidi aniazime hela ya mchezo.
Jioni nitakupigia simu na kukupa hiyo pesa. Okay, so
Sasa hata mimi inabidi ni rush. Unajua nimeambia leo leo. Kwa hiyo inabidi nitafute dalali, niongee na rafiki yangu anipe hela, fanye hiyo issue.
wewe wahi kaweke mazingira yako sawa, utanipigia simu.
Nisindikize.
Ah, sikusindikize.
Hautaki hata kunitoa.
Yaani hilo gari lishanichanganya akili yangu.
Baba wewe yule mtu. Hii mimi pale baba nilikuwa nasikiliza kila kitu. Yaani hakuna chochote kilichonipita. Ila wewe mimi nakujua wewe mtoto wa mzee Mwakibetele. Aya, niambie wewe, je, ile nyumba yenu nyinyi ilivyokuwa ya ulisi, haya wewe unasema eti wewe maskini unamiliki gari wewe.
Ah! Kaka, acha kabisa. Unajua mjini hapa kaka. Huyu mtoto bana kama unavyomuona, nyama nyama, mafuta mafuta.
We baba ni muongo, haki ya Mungu akisema katika watu ambao waongo kwenye dunia hii watoke mbele, wewe namba moja.
Hapa
Gari una wewe, usiseme una gari wewe mbwa, mimi nakujua wewe.
lengo sasa la yeye kuja, amekuja hapa anataka nimsaidie 200,000 ili aweze kupanga. Sasa mimi sio shida, leo mimi sinapiga bingo.
Sasa sawa, wewe sio unapiga leo kaka leo mchongo.
Leo mimi 500, 600 hii hapa kwenye mfuko.
Wewe kwa kuwa leo unaingia hela nzuri. Swala kumpa mtu 200 alafu unakuja kubaki na 300. Wewe piga mchongo. Yule we baba ile pisi.
Oh, mtoto kanyoka ule.
Baba, hebu ngoja tena leo kuja kuangalia. Tena leo kuna kuku. Baba, umeona mzigo?
Kaka niweke kachumbari nyingi. Mayonnaise usisahau.
Baba, mpaka hela kwanza ingie. Acha mambo yako. Hapa sikopeki.
Shoga yangu.
Bora nimekuona.
Hapa nilikuwa natoka hapa.
Unaenda kwenye mihangaiko yako.
Kama kawaida unavyojua.
Nina shida na wewe rafiki yangu. Nina shida, mama mwenye nyumba yule kanifukuza, ananiambia niondoke na hataki hela. Kwa hapa yani nimetafuta sehemu, natafuta chumba niongee na dalali, lakini nimekwama na shida na 200,000. Jioni nakurudishia. Kwa hiyo nimekufuata wewe ni azima.
Kwa shoga yangu, unajua mimi nikitoa hela nitoka kwenye msingi.
Sijali, wewe si unamjua bebi wangu, bebi Swag. Eh?
Asijali rafiki yangu. Subiri dakika moja tunakuja.
Sawa.
Haya poa.
Yule mwamba bwana akazingua. Yaani ana mambo mengi. Ila ndugu yangu akijaribika kitu kwa sababu kuna mteja wangu mmoja nimemkumbuka anipa kazi hii ya kutaka kumtafutia chumba kita muda mrefu sana. Nipe masaa mawili. Alafu nitakuletea mrejesho. Sasa nimpigia simu hapa sasa hapatikani.
Sasa sikia. Wewe si unajua mimi pale napokea miezi 6.
Kila kitu naelewa. Wewe ngoja mimi nikwambia nipe masaa mawili. Wewe ndo nahangaika. Sifanyi kazi yote zaidi ya kazi yako wewe. Nisikize masaa mawili.
Haina shida panganga. Wewe fuatilia hilo swala mwanangu, hakikisha mwanangu hilo swala linakuwa leo.
Wewe nisikilize, mimi naishi kwa kazi hii. Wewe nisikilize mimi.
Utanipigia.
Wewe usiwaze. Usiwaze. Masaa mawili.
Hatari nane nane. Acha niseme.
Yaani hapo nakwambia iko fresh, yaani mwenyewe utafurahi kwa sababu hapo naishi vizuri tu. Watu wote wako poa. Ah, nyumba haina mambo mengi, mimi ndo nakwambia mimi wewe sikize mimi. Hii nyumba haina mambo mengi.
Panganga. Ah, panganga.
Wewe mwanangu, ngoja nimsalimie basi kidogo hapa afu nikupeleke au sio? Wewe Mesha.
Ah, fresh. Naona ndugu yangu. Wapi tena hiyo?
Yuko mtoto mzuri anaja mtaani, msalimia shemeji yako.
Mimi sidanganywi. Yaani katika mtu ambaye hawezi kudanganywa hata siku moja ni mimi.
Taratibu sasa na yeye mtu kwa bali anabwata, shemeji yako ndio.
Shemeji yangu yule. Yaani hapo ukisikia American Chips ndo hapa. Yaani kila mtu unamjua wewe, saa wote unamjua wewe, lazima kanyage hapa. Wewe mwenyewe si umeona hilo goma? Utakundanganya mimi yule shemeji yangu.
Ah, unamjua yule?
Mimi namjua, acha cha uongo.
Poa, mwenyewe shemeji yangu basi naongoza naye tuangalia mitaa.
Baba ungenyosha maelezo, acha kujikwaza kwaza.
Mesha taratibu basi ndugu yangu.
Anajikweza eti oh, eti demu wangu demu wangu demu wangu.
Sasa mimi useme mwangu.
Sasa siongea tu ukweli. Anaenda baba Nilijua
Wa Mesha!
panganga.
Wewe! Mwanangu wewe. Yaani wewe mwenyewe kuchumba utakipenda. Kwa sababu mimi naamini katika asilimia 100, yaani sio kwa unahitaji wewe. Na ndio chumba kipo hivyo mazingira yake. Kila kitu kiko sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Shogile. Mama.
Mama.
Poa vipi?
Safi kwema.
Kwema, karibu.
Shoga yangu nimepata ule mzigo.
Kwani muda tayari? Jamani, mbona sasa pesa sina?
Kabla ya yote na mzigo mwingine mpya mzuri, yani ukiuchukua huo siku mbili tunakuwa ushamaliza.
Mzigo pesa sijakumalizia. Unipe mzigo mwingine mpya. Unataka kunijazia madeni shoga wewe?
Kwa shilingi ngapi iliyobaki shoga yangu?
Kwani mbakisha shilingi ngapi?
25,000 tu.
Wewe shoga yangu.
Hapo ndio pikipiki inafika hadi hapa.
Bora hapa kuliko
Kama ndio.
Lini? Hadi huku.
Vipi?
ndugu yangu nisifike huku na shughuli niliokuwa nayo.
Kwani kuja kuangalia huku?
Na dalali yangu tumezunguka.
Ah, kwa hiyo nyie mnafahamiana.
Ni shoga yangu.
Nafahamiana.
Basi hongera. Mambo vipi?
Safi vipi?
Mimi bwana nimekuja nao mpangaji. Nishaongea kila kitu na Dani. Umeona bwana, kwa hiyo nimeleta ili akiangalie mmalize wenyewe kima kifamilia.
Basi sawa, karibuni basi.
Basi poa, ngoja basi nimuonyeshe.
Asante. Tuondoke, tuondoke wote.
Poa.
Chumba hicho.
Umeona eh?
Hapa nimepaelewa.
Mimi nikwambia mimi kuonyesha kitu na kuonyesha kweli kazi yani.
Tofauti na uliponizungusha.
Sasa hapo wangu
Wewe Pang'ang'a. Sasa hivi rafiki yangu unakuwa na tabia gani hizo? Unakuja na mtu ndani, unaingia naye, unamuonyesha chumbani na nini hivi kweli bila hata kusema bwana kama mkubwa yuko wapi? Hayo sio maisha.
Blaza, mimi sina wewe kaza msijua kama mimi dalali. Na nini sio kama nimekuja sijaanza na ustaarabu. Huyu bwana huyu ameshawasiliana na Dani. Sawa bwana. Dani anajua ugeni wa huyu mpangaji. Nimefika hapa nikakutana na sisa nikamueleza, akaambia chumba bado kiko wazi, nimemkaribisha mpangaji. Kana kuna chuma na dada yako umemwona akiwa na yeye nyuma anaangalia anamuonyesha. Sasa wewe unataka mimi nitumie ustaarabu gani kupitia hapa blaza?
Ah, okay, no sweat. Wewe dada una kodi ya miezi mingapi?
Mbona siwaelewi? Mimi kama nataka mwanze kunichanganya. Mimi hela nimesema ninayo.
Sasa lete hela.
Kodi wewe haikuhusu. Kodi ni ya Dani.
Hainihusu vipi?
Wewe vyumba vyako si ushapokea kodi? Ina maana vyumba vilivyobaki ni vya Dani. Sasa kitu gani ambacho kinachofanya ufokefoke hapa?
Huyo Dani sasa, Dani yuko wapi?
Baby the swag. Gari lako tayari ushatengeneza?
Dani.
Jina lako ni Dani.
Yaani kumbe huko nje una magari. Sisi tunaishi na humu kawaida, kumbe mwenzetu uko na jina jipya kabisa unaishi.
Dani?
Oh, wewe huyu hapa sio Zeswaga. Huyu anaitwa Dani na ndio mhusika wa kile chumba ambacho umekichagua na umekipenda. Bwana Dani, hapa kuna mzozo. Kakako anataka hela aichukue yeye. Mpangaji ndio huyu hapa. Akiona chumba na akakipenda. Na mzigo anao keshi. Ila anao kamili. Sawa bwana. Chukua hela, mimi nipe hela yangu, mpangaji ahamie. Ala mbaki familia mtamalizana nyinyi wenyewe. Mizozo mimi sitaki. Kazi yangu mimi nishamaliza.
Blaza, vipi kwani si ushamaliza?
Ah, mimi hapa unavyoona wote, muda wote hapa. Yaani wote, bado nusu. Ungechelewa kidogo ungekuta washanipiga. Wala kusubiri wewe uchukue lako.
Huyu tamaa. Wewe Dani nani tumeongea nini? Sio sema mpaka nikimleta na nikupigia simu na kuja kuchukua hela.
Wewe si umemkuta mkubwa hapo, ungemalizana naye.
Kwani tumeongea nini Dani? Tumeongea nini? Mpangaji huyu hapa hela anayo hapa, sio kama anaenda kutoa benki, hela anao hapa mfuko hapa hapa kwenye pochi yake anayo. Chukua hela tumalizane.
Wewe ungemalizana hata na sister pale. Sister si yupo hapo, ungemalizana naye.
Wewe mimi tumeongea vipi mpaka hizo? Haina shida.
Hebu sasa vyumba vya kwako, pesa za kwako. Kwa hiyo tumalizane hapa, dada watu ahamie. Shida ipo hapa.
Nyuma sogelea Sadaka ndio.
Naona mambo yanakuwa mengi.
Samahani. Chumba ni cha nani?
Dani.
Chumba ni cha Dani.
Huyu ndo mhusika huyu.
Huyu si ndo Dani tuliokuwa tunamsubiri jamani.
Huyu ndo kila kitu.
Babe. Unakumbuka uliniambia nichukue 200,000 nimwazime mtu nije nilipe chumba. Sasa ile 200,000 bahati nzuri nilimwazima huyu dada. Anajuana na dada yako. Sasa cha kufanya, sababu tumekutana hapa, huyu dada nimlipe 200,000. Wewe usihangaike na madeni. Mimi nitakachofanya leo nije na mizigo yangu, nikwambia leo sina pa kulala. Nakuja natoa mizigo yangu hapo, nitahamia. Hela tumlipe udada, tusiwe na madeni. Mimi naomba tu nimlipe udada hela. Tuondoke rafiki yangu.
Blaza, ungemaliza basi.
Hebu nyinyi semeni. Hapa mlikuwa mnasema nini? Mimi si nimewambia mimi ndo mkubwa, mambo yote nimalize. Umeona, hii ndo shida ya kukataa kuongozwa.
Dani, sikia ngombe kitu moja. Wewe sikasema na mia. Mimi nige 15,000 yangu niondoke. Si tushaelewana? Pate maisha yako.
Pang'ang'a 15 ya nini? Hivi unajua kama mimi nishaunga chumba hapa?
Ila udalali ya nini sasa? Wewe mfuate, malizana naye yule kule bwana.
Brother, mimi napata.
Yaani wewe ndio kukata makofi sasa hivi. Yaani usinisumbue wala usinizoee.
Sister na
Toka. Toka.
Wewe mimi kama kazi na
Toka.
Kwa hiyo
Wewe.
kadani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sister umeshindwa hata kumaliza, mimi nakuaminia wewe hapa ndo nakutegemea, ndo kila kitu, umeshindwa hata kumaliza.
Sasa mimi nilikuwa najua yote hayo kama una mwanamke sijui ndio kama una gari mwenzetu.
Vipi? Hakuna kitu chochote duniani ambacho kinakwenda bila ya uongozi kuongozwa. Si mnaona faida kujifanya mnajua, mnajua, mnajua.
Brother, yote unadai.
Ah, kachukua kodi.